Mambo vipi? Mambo vipi? Kwa maamkizi yetu ya Kiislamu tunaweza kusema kwamba assalamu alaikum, na baada ya salamu niseme tu kwamba karibu sana kwenye Nuru, kwenye kipindi cha Nuru Yetu, ambapo kwenye kipindi cha Nuru Yetu moja kwa moja leo tunakuja kukuangazia mengi, na tumekuja kutembelea pia maeneo ya Kitope, na maeneo ya Kitope tunakuta chuo ambacho kinaitwa Al-Madrasatul Qadiria.
Adamu hapo.
Baada ya hapo tutakuja kujua mambo mingi sana, hususan tumekuja kuonana na nani, lakini pia baada ya kutoka huko mpaka hapa tulipofika maeneo ya Kitope, basi tumeletwa kwa udhamini wa nani? Kuna mtu ambaye yuko nasi moja kwa moja, tutakuja kumjua ni nani huyo kwenye mbele ya kioo hapo, tutakuja kumjua kwa pamoja na atakuja kutuambia ni mambo gani ambayo ameweza kutukusanyia, lakini pia ni kipi ambacho kimemfanya na kuvutiwa pia kuweza kukutana na sisi ama kuweza kuwa na sisi pamoja kwenye jambo letu hili. Lakini sio mgeni hapa Kitope pia, lakini pia sio mgeni kwenye madrasa hii. Kwa hiyo leo kwa mara ya kwanza huu ugeni unafika kwetu, lakini pia ni nafasi nzuri, na tena kwa mara ya kwanza tena huu ugeni unaanza Almadrasatul Qadiria. Kwa hiyo ni jambo la kheri, na ugeni huu pia umekuja kwa kheri. Kwa hiyo kuna mambo hapa muhimu sana, lakini pia ukiacha mambo muhimu kuna bahashishi wenyewe anasema, na nikimnukuu ustazi wangu hapa, yeye anakuwa anapenda sana kusema bahashishi. Kwa hiyo kwa ajili yenu tumekuja kuwaona na nadhani mmeitikia wito, kwa hilo tunashukuru. Lakini pia kwenye kupendeza mumependeza, hata mumeishinda mie, kwa hiyo hilo pia tunashukuru. Lakini pia niseme tu kwamba mie sio mzungumzaji mkubwa, maana kuna watu kunapata huko habari huko kwamba anakuja mgeni, lakini mgeni kaamuri. Kwa hiyo tamkaribisha mgeni, atazungumza na nyie na atafikisha kwa kile ambacho ameweza kupanga na nyinyi. Karibu sana mgeni. Almadrasatul Qadiria hii. Wanafunzi walikuwa kwa hamu hawa wanakusubiri wewe, na mgeni umeshafika, kwa hiyo karibu. Sijui mgeni au mgeni mwenyeji, karibu.
Asalamu alaykum. Kwanza tuanze kumshukuru Mungu kwanza kabla nitambulishe. Kwanza kikubwa namshukuru Mungu kujalia uzima wa afya mie na nyie kiujumla na kila mtu ambaye bado mpaka sasa hivi anapumua na afya yake ipo njema, tuseme alhamdulillah. Kwa jina naitwa Abdurrahman Omar Juma, ni mzaliwa wa Zanzibar na ni mkazi wa Fuoni, lakini pia ni mfanyabiashara ambaye naendesha duka ama kiwanda kinachodili na ushaji wa ushonaji wa bidhaa za Kiislamu, yani Islamic clothes. Nikisema hivyo namaanisha nguo za stara za Kiislamu, ikiwa kanzu, kofia, mashungi ya watoto wa kike na nguo ambazo zinaonyesha ni stara ya watoto wa kike. Lakini pia kwenye taasisi hiyo hiyo nina taasisi ambayo inakwenda kwa jina la ABRIZZO Foundation. ABRIZZO Foundation ni taasisi ambayo inasaidia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu. Nikisema kwenye mazingira magumu, sio mpaka mtu anaishi kwamba hakuna mtu ambaye anafika siku 3 hajala ndani ya Zanzibar. Hakuna. Lakini maisha magumu yanakuja vipi? Unakuwa hupati kile kitu kwa muda wa saha unaopata wewe. Kwa mfano, nahitajika bwana, muda huu niwe na juzuu ama niwe na msahafu. Inafika miezi 3 hujakimiliki kile kitu, basi pia nao utaingia kwenye watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, kwa sababu kile ni kitendea kazi chako ambacho kinakufanyia wewe upate elimu. Kuna watu wengine wanaajiriwa kupitia elimu ya akhera tu, hawajui hata kidogo elimu ya dunia, lakini wanaajiriwa kupitia elimu ya akhera. Kwa maana hiyo, lazima sisi kama sisi ambao hatuna lakini kidogo tunachokipata, wajibu wetu tufikishe kwa wahusika ili nacho kiwasaidie mbele na dini iendelee kukua. Sina mengi ya kuongea, lakini nimefarajika sana kukuteni mpo kwa wingi na pia kunipokea. Lakini tuseme alhamdulillah, alhamdulillah, kwa sababu Mungu ndo mpangaji wa kila kitu. Sio wengine tunafata tu Lakini Mungu ndo anakupangia kila kitu, nini ufanye, nini usifanye. Kwa hiyo alhamdulillah mpaka hapa kwamba Mungu ndo akushukuriwa. Kuna vyuo vingi ambavyo tumeviona, lakini bahati imekuja kwenu ya Madrasa Qadiria iliyopo Kitope. Kwa hiyo nitatoa kama dakika 3 ama dakika 4 kusikia kwamba yani kitu gani ambacho kinakusumbueni hapa chuoni. Niseme kinakusumbueni, kinakukereni, ambacho mnakihitaji lakini hamuna. Mtakuwa mshanifahamu hapo. Kwa hiyo nitaomba watu watatu ambao wataweza kuelezea kwa niaba ya wenzao.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Thuwaida Makame Silima. Kitu cha kwanza katika madrasa yetu, kwanza la mwanzo tunahitaji saruji, matofali yanatupunguka. Cha pili tunahitaji umeme pia hamna.
Wageni kama tunavyojua sasa tuko kipindi cha mitihani mashule, wengi wa wale wakubwa walimu wako maskulini na wanafanya mitihani na wengine wako katika majukumu mbalimbali. Kwa hiyo nitasimama kwa niaba yao kuwasemea hili kwamba tatizo nalo kubwa ambalo lina usumbufu ni ubora wa vyoo. Kama tunavyojua katika mjumuiko au mkusanyiko wa wanafunzi popote pale, kitu ambacho ni muhimu zaidi cha kwanza ni masuala ya vyoo. Vyoo tunavyo, lakini bado havijakidhi haja ile ambayo inatakikana. Tumejenga vyoo lakini mpaka hivi sasa bado milango havina kama vile inavyotakiwa, na hata zile huduma muhimu zaidi za zinazohusiana na vyoo pia bado ni hafifu. Kwa hiyo changamoto pia nyingine ni hiyo ya choo, na hizo alizozigusia mwalimu aliyepita kuhusu swala la umeme na pia upigaji wa plasta katika maeneo ya ndani ya chuo, pia vile vile tunahitaji msaada. Lakini mengine mengi yapo kwa kweli, itaka nafasi chache, lakini makuu ambayo mpaka hivi sasa ni haya ambayo bado tuna usumbufu nayo na kidogo yanahitaji mwendelezo. Tumeanza lakini bado hatujafikia pale tunapopakusudia.
Nikasema nimekuelewa. Mimi nimekuja hapa kwa niaba ya uongozi wa duka la Abrizo Al-Hatain Mubatain. Siko peke yangu. Hapa nimefika peke yangu, lakini kufika hapa yupo na kundi la watu nyuma ambalo mimi ndio muongozi wao ama mimi ndio mwakilishaji wao wa kila jambo. Kwa maana hiyo nimelisikia jambo lenu ama nimelisikia ombi lenu, kwa maana hiyo nitalifikisha sehemu husika. Litafanyiwa kazi na imani kwa uwezo wake Mungu. Hakuna kinachoshindikana kwenye ukimuomba Mungu. Kwa hiyo kikubwa zaidi nitaacha mawasiliano au Amuri yupo, atakuja atapiga hesabu kwamba plasta, tutaanza vile vitu vya muhimu kwanza. Kwamba tutaanza na plasta, kwamba tutaanza na choo. Hatuwezi kusema tutaanza lini, kwa sababu kitu kigumu katika maisha ni kumwahidi mtu. Unaweza kumwahidi mtu lakini mwisho wa siku akakuona kama muongo. Lakini kwamba dua zenu mnapoomba kwenu kwamba mtuombee na sisi, Mwenyezi Mungu atujalie kipato, Mwenyezi Mungu atupe wepesi kwa jambo hili. Najua kwenye ukitaka kufanya jambo la kheri kuna ugumu ndani yake mkubwa sana unaingia. Lakini leo mimi niseme bwana, mimi nikitoka hapa nataka niende klabu, nikanywe, nikalewe, nikafanye hivi. Basi unajua unanyokewa tu moja kwa moja. Lakini useme leo hii nataka atapata kadiria nipige plaster, nitie tiles hivi na hivi, kutakuwa kuna ugumu ndani yake. Sio kama ugumu haiwezekani, lakini Mola pale anakupima imani yako ipo vipi. Imani yako ipo vipi? Je, utavumilia kuwafanyia lile jambo ama ndio ukiona umeshindwa tutakimbia? Kwa hiyo kitu kikubwa kinachohitajika ni subra. Ni subra. Ni mara ya kwanza mmeniona na imani kubwa kwamba mtazidi kuniona, Mwenyezi Mungu akinijalia pumzi na uzima na afya. Mtazidi kuniona na kwa uwezo wa Mungu yote tutavitekeleza kidogo kidogo. Kama ilipoanza kujengwa hii madrasa, nina imani kwamba ilianza kukaa hata kama saruji hakuna, lakini saruji ikaja, vingine vikafuatia, na imani kwamba vyote vitafikia hivyo hivyo. Kikubwa kumuomba Mungu, Kubwa wanafunzi, msikatishe tamaa wazazi wenu ama walezi wenu, kusudio walimu. Kwa hiyo kikubwa zaidi, madrasa ina wanafunzi matabaka matatu: wanawake, wanaume na wanawake rika kubwa na wanawake na watoto wa kiume rika dogo. Kwa maana hiyo kila mmoja awe mchunga wa mwenzake. So mwalimu ndo mchunga wenu. Mwalimu naye mwanadamu, kuna sehemu nafika anateleza. Kwa maana kama wewe unamuona Ali naye kateleza akadondoka huyu hapa ama akafanya kitu kibaya, kwa maana kwa kuwa mwalimu kanyamaza kimya na wewe ulinyamazie kimya, itakuwa hapo hujaijenga Kadiria, bali umeidondosha Kadiria. Kujenga kwake unatakiwa kwamba anapokosea mtu aina yoyote, basi wajibu wako wewe kama mkubwa wake, basi umchukue umkanye. Hivyo ndio unavyokwenda Uislamu, lakini sio kumwachia anapotea. Akipotea basi na wewe pia zima itakuwa umeibeba wewe. Kwa hiyo kikubwa uvumilivu, kikubwa tujae na subra. Kitu ambacho kikubwa zaidi tujae na subra. Kama tulivumilia na tuzidi kuvumilia. Mie leo nimekuja na naweza nikasema vitendea kazi nusu, lakini ni vitendea kazi ambavyo ni muhimu sana kwa mwanadamu, hasa wanafunzi wa madrasa. Unaambiwa bora mtu asikupe pesa, lakini akupe kitu cha kutafutia pesa. Nahisi kwamba kuna wengine wakubwa washanielewa ninachomaanisha nini. Naweza mie leo maalim nikampa milioni 3 akatumia ikaisha, lakini nikampa njia za kuitafuta ile milioni 3. Zile njia nilizompa atazidi kuzidumisha ili apate zaidi ya milioni 3. Kwa maana mimi leo kwa mfano nikimpa kila mmoja juzuu yake na kila mmoja msahafu wake, na nikisema kila mmoja nimpe 1000 moja, basi nina imani ule msahafu ama ile juzuu itamfikisha mbali kushinda ile shilingi 1000 nitayompa. Shilingi 1000 atatumia itaisha, lakini msahafu atakuwa nao na utamjaza elimu ya kupata ile elfu zaidi ya elfu. Kwa hiyo leo nitamkabidhi mwalimu wenu juzuu pisi 100 na nitamkabidhi misahafu pisi kama 5 ama 6, na pia nitamkabidhi baadhi ya nguo ambazo kwa ajili ya wadogo au kwa ajili ambayo itamfaa kwenye mahangaiko ya kawaida kawaida, yuko nyumbani, yuko nini, tapata sadaka. Na sio kwamba akapata mtu fulani, mtu fulani akaona chui kwani kakosa. Hapana, kila kitu kinakwenda kwa riski. Kila kitu kinakwenda kwa riski. Kwa maana hicho ulichokipata ndio riziki yako wewe. Kikubwa kusema alhamdulillah, alhamdulillah, na maana kwamba alhamdulillah yako unapata riski kubwa zaidi ya zaidi. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho hapo kilichonifikisha hapa, na nimesikia malalamiko yenu. Kwa uwezo wa Mungu inshallah nitafanyia kazi. Lakini kidogo nilicho nacho naomba mkipokee kwa ajili ya kuvitendea, kwa ajili ya kusoma kwa bidii. ABRIZZO Al-Hajjaj Nurain ambayo ipo chini ya usimamizi wa ABRIZZO Organization. Hichi kidogo tulichojaliwa, nina imani kwamba itatufikisha pakubwa kidogo. Mwenyewe anasema hatua moja huzaa hatua nyingine. Kwa maana tumeanza na hichi kidogo, na imani siku za mbele tutazidi kulifanyia kazi mbele yenu inshallah. Muhimu dua tunaposwali, tunapoingia madrasa na kutoka madrasa, tuombeane dua ili Mwenyezi Mungu atujalie tulete vikubwa zaidi ya hivi.
Asante. Asante sana mwalimu. Nashukuru.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam. Takwenda ndani ya kesho kwa jalia. Kesho kwa jalia.
Wakazitumia jua moto wawakia, kesho mbele ya jalia. Kiama, kiama, kesho kwa jalia. Takuendalia, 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 kesho kwa jalia. Kiama, kiama, kesho kwa jalia. Takuendalia, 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 kesho kwa jalia. Waloacha swala tano kuona hazina maana, Usikia mlingano kwa na zama. Waloacha swala tano kuona hazina maana. Usikia mlingano.
Okay bana, kama nilivyokuambia na kukuahidi kwamba niko na mwanangu, lakini pia niko na bosi wangu wa karibu sana, naweza kusema hivyo, anaitwa Abrizo, na kwa kusema tu kwamba anaitwa Abrizo. Sasa nilikuwa sistahiki pia kuweza kumtambulisha kwa sababu yeye ni muungwana na anajua jinsi gani vya kuweza kuwasalimia. Karibu sana Abrizo.
Asante, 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 asante. Kwa jina naitwa Abdurrahman Omar Juma, lakini jina la umaarufu ama jina la biashara ni Abrizo Al-Hatain Mubadain, ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Abrizo Al-Hatain Mubadain. Leo nimekuja na uongozi wa Nas Media TV katika kijiji cha Kitope kutembelea madrasa moja ambayo inajulikana kwa jina la Al-Madrasa Qadiria Islamia iliyopo Kitope. Kwa hiyo kuna mengi tumeyaona, lakini kikubwa kabisa nimefurahi kuwa na uongozi wa Nas Media TV mpaka sehemu ya tukio ambayo ndani ya madrasa ya Kadiria Islamia iliyopo Kitope.
Abrizo, Almadrasa Tukadiria. Kwa nini Almadrasa Tukadiria? Kwa sababu tunaona almadrasa tu nyingi sana, kuna Islamia na nyingine ambapo zinapatikana pia mijini, lakini pia zinapatikana na vijijini zaidi mbali, lakini Kitope. Kwa sababu gani Abrizo?
Unajua, kwanza kuna sababu kuu mbili. Unajua kitu kimoja, dunia sasa hivi kuna wakati ambapo unasema unataka kutoa kitu kwa niaba ya watu wafanikiwe ama watu wapate. Kumbuka kuna vitu viwili utapitia navyo. Cha kwanza, kuna watu watakusema kwamba unajionesha, kuna watu ambao watakuunga mkono, lakini asilimia nyingi watakwambia kwamba unajionesha. Ah, Abrizo anajionesha, kwa nini aanze kutoa vijuzuu ama kutoa pesa madrasa hivi na hivi hivi na hivi? Lakini kwamba nia na madhumuni ipo ndani ya moyoni mwako, na lengo kubwa Allah ndo anojua lengo lako ni nini. Lakini tukisema tufuate ya wanadamu inakuwa haiendi. Ya pili pia, kwa nini aliniuliza kwa nini madrasa Qadiria? Na mimi naanza kumjibu kwamba madrasa zipo nyingi ni kweli, lakini najua kila madrasa na bahati yake. Kwa maana huwezi kujua kwamba ilikuwa riski yao na Mungu ndo anapanga riski. Ni riski yao. Mimi kama kiongozi wa Abrizo Al-Hatain Mubadain kufika Madrasa Kadiria Kitope ili kujua shida zao nini na ili kufikisha ambacho tulichojaliwa nacho.
Abrizo, mimi nimesikia Abrizo tayari, kijana amesikia Abrizo, lakini nahitaji tu kuwa muwazi, kwa maana mimi nimeshasikia Abrizo na mwingine ameshasikia Abrizo. Hivi tunavyosikia Abrizo tunalipokea vipi ama tufahamu vipi?
Umeona pale nikasema kwamba Abrizo ni jina langu la umaarufu ama jina langu la biashara, lakini jina langu kamili ni Abdurrahman Omar Juma, Abdurrahman Omar Juma. Lakini jina la Abrizo ni jina ambalo linajulikana sana, ambayo ni nembo kubwa kwenye kampuni ambayo naisimamia, ambayo inakwenda kwa jina la Abrizo Al-Hatain Mubadain, ambayo hiyo Abrizo Al-Hatain Mubadain imezaa taasisi ambayo inakwenda kwa jina la Abrizo Foundation.
Mpigie Mkasi mwambie time mwambie pacha mpigie Mkasi.
Abrizo Foundation ni taasisi ambayo ina deal na kusaidia watu wanaoishi kwenye mazingira magumu na pia kuzisaidia baadhi ya madrasa zenye mahitaji muhimu kama vitabu, kujengewa na kuendelea kama kawaida. Lakini lengo kubwa kwamba mpaka leo hii nimefika Madrasa tu Kadiria Islamia iliyopo Kitope, lengo kubwa kabisa kuwapa elimu ama kuwapa nasaha wenzetu ambao wenye uwezo japo kidogo, nao wajitolee kwa asilimia japo kidogo, ili kuhakikisha dini yetu inasonga mbele. Mimi sio kama ninacho ama Nas Media TV sio kama wana uwezo wafanya hivi, hapana. Tumeungana kwa pamoja ili kuhakikisha dini yetu inasonga mbele, lakini sio kujionesha kwamba ndo mafahari, hapana. Lengo letu Kuja kuwafikishia wanafunzi nao wasome kwa furaha. Anaposoma mwanafunzi kwa furaha, Mungu anatulipa sisi. Na pia kwamba dukani kwetu utapokuja kununua kitu chochote, basi asilimia yako wewe japo 2 inaingia kwenye ABRIZZO Foundation ambayo inadili na kusaidia watu wenye mazingira maalum.
ABRIZZO, vipato vimetofautiana. Tunaona kwa maana kuna baadhi ya watu vipato vyao viko juu, lakini pia tunaona baadhi ya watu vipato vyao viko chini. Sasa tunahitaji pia utuambie kwa maana ama unahitaji pia uambie kwa wale ambao na wao hawajajitoa kuwa kama, yani kuwa mimi kuwa kama wewe ama mwingine pia kuwa kama yeye ambaye ana uwezo pia kufanya hili jambo. Sijui hapa mchango wako unawaambia vipi?
Unajua ukisema kipato unakosea. Kipato hakitoshi kwa kila siku.
Ndio.
Yaani kipato hata upewe milioni 10 haiwezi kukutosha. Lakini kile kidogo anachokujalia Mungu anataka ajue unakitumia vipi. Je, unakitumia kwa manufaa yako ama unakitumia kumsaidia mwingine? Maana na imani kubwa kwamba riski ya mtu ipo mikononi kwa mtu. Kuna riski ambayo za watu zaidi ya 2000 zipo nyuma yangu. Kwa maana mimi nipate ili na wao nipate. Kwa maana Mungu akinigea 500, basi kwamba nikija kumgaia mfano Ali 200, basi ni riski yake apate kwenye mgongo wangu. Kwa maana imani kipato sio kigezo cha kusema huwezi kumsaidia mtu. Na imani kwamba unachokipata kile ukimpa shilingi 100 mtu asharizika.
ABRIZZO bana, mimi nikushukuru.
Poa.
Nikushukuru sana.
Poa, asante poa.